Za asubuhi marafiki, nipo sehemu mbaya,
Mabe.
nimejificha, sina muda mrefu, nimepigwa risasi mkononi. Risasi imetokea hapa. Rafiki zangu, naomba muitazame familia yangu, hela zangu, mshahara wangu tumeni kwenye familia yangu. Pia vile vile bonus yangu ya vita nayo iende kwa familia yangu. Vielelezo vyangu vyote vipo kwenye dokumenti zangu. Baada ya dakika kadhaa, kwa isivyo bahati, mwanajeshi huyu ambaye alikuwa anaitumikia jeshi la Kongo FARDC kupambana na waasi wa M23 kuiokoa nchi yake aliuawa, kwani M23 walimfikia hapo alipokuwa amejificha. Karibu tuendelee kutazama chanzo cha kundi la waasi wa M23. Ilikuwaje, walianzaje na wanataka nini kwenye nchi ya Kongo, na kwa nini Rwanda ya Paul Kagame inahusishwa kuwafadhili na kuwasaidia M23. Baki na mimi tuendelee kuwa wote mwanzo mwisho. Nitakuelezea kwa lugha rahisi zaidi ambayo itakufanya uelewe kila kitu. Usisahau kusubscribe, like na kucomment ili niweze kupata maoni yako. Wale ambao wanasema hawanipati YouTube, napatikana kwa jina la Ino Makule. Hilo hapo unaloliona kwenye akaunti hii. Baada ya wauni wa RPF waliokuwa wakiongozwa na Paul Kagame kuidungua kwa kombora ndege aliyekuwa rais wa Rwanda Habyarimana akitokea kwenye mkutano Tanzania, kulitokea vita kali sana Rwanda kati ya Wahutu na Watusi na iliitwa mauaji ya kimbali. Miili ya watu waliouliwa kwa risasi na mapanga ilitapakaa barabarani. Nadhani kuhusu mauaji ya kimbali utakuwa umeshaziona movie kadhaa zikiigizwa kwa kufata yaliyotokea kwenye vita hiyo. Kama ukiangalia movie inaitwa Hotel Rwanda utaweza kunielewa zaidi kupitia movie hiyo. Baada ya vita ya muda mrefu kati ya Wahutu na Watusi, yani baada ya mauaji ya kimbali kumalizika, RPF walifanikiwa kuichukua Rwanda. So kwa mara ya kwanza Watusi wanakamata uongozi mkuu wa nchi ya Rwanda. Wakati huo Kongo inaitwa Zaire na rais aliyekuwa madarakani alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Huyo unayemuona, najua wengi mnamjua kwa jina moja tu la Mobutu. Acha nirudie tena jina lote linavyoitwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Kongo kipindi hicho inaitwa Zaire, walianza kutoa vitambulisho kwa ajili ya kuwatambua raia wake wote, ni kama vile vitambulisho vyetu vya NIDA. Mzee Mobutu akagoma kuwapa vitambulisho Banyamulenge ili watambulike kama raia wa Kongo, kwani alisema hao Watusi wa milimani wanaojiita Banyamulenge sio wazawa wa Kongo bali ni watu wa Rwanda, yeye hawatambui, hivyo hawakupewa vitambulisho vya taifa. Baada ya Paul Kagame na jeshi lake la RPF kukamata utawala wa Rwanda, Wahutu ilikuwa zamu yao sasa kubeba virago na kuanza kukimbia ardhi ambayo walioamini wangemiliki milele na kuendelea kuwatesa Watusi na kuwakimbiza daily. Sasa ikawa ni kinyume chake, Wahutu wakawa wakimbizi na wao pia wakikimbilia Kongo. Japo mauaji ya kimbali yalikuwa yameshaisha, ila kwa visasi vilivyokuwepo isingekuwa rahisi kwa Wahutu kuishi salama. Walipofika Kongo, Wahutu wakajipanga wakaanzisha kikosi chao cha waasi kilichojulikana FDLR. Wakati huo tayari Kongo ilikuwa na zaidi ya makundi ya waasi 80 ambao wapo msituni wakipambana na jeshi la Mobutu, huku yeye mwenyewe Mobutu aliamini waasi wengi ni Watusi. Hivyo baada ya kusikia kuwa kuna kundi la Wahutu wapo kwake wanaitwa FDLR, akaona hawa sasa ndio watakuwa masela wake. Akaanza kuwaunga mkono harakati zao, akawapa silaha na chakula ili waishambulie Rwanda na wamuue Kagame ili warudishe utawala wao wa Kihutu. Paul Kagame akasanukia mchongo kwamba Mobutu anawafadhili waasi wa FDLR ili wamshambulie, na walikuwa tayari wameanza mashambulizi. Akaona kumbe ubaya ubwela, na yeye kwa kuwa anajuana na vikundi vingi vya waasi aliojuana nao kipindi kile wakati yeye na jeshi lake la RPF wapo Kongo. Akavuta kumbukumbu ni kundi lipi litamfaa na yeye aanze kulipa nguvu ili lipambane na jeshi la Kongo. Na hapo akakumbuka kundi linaitwa Democratic Forces for the Liberation, AFDL. Design kama majina yametaka kufanana na lile kundi la Wahutu FDLR. Ila sasa waasi hawa wa AFDL walikuwa wakiongozwa na mzee baba Laurent Kabila. Huyu mzee baba wakati huo alikuwa zake Msasani jijini Dar es Salaam akiwa likizo baada ya kuliongoza jeshi lake la kupigana vita huko misituni kwa zaidi ya miaka 25 wakipambana na jeshi la serikali ya Kongo. So kwa kuwa alikuwa likizo, jeshi lake lilikuwa likiongozwa na Kanali Ruben Umnyobe. Aliposikia kwamba kuna mchongo wa kuongezewa nguvu na Kagame, mzee baba Laurent Kabila akarudi zake msituni, na kutokana na muda mrefu aliyokuwa akipigana msituni hakuweza kutimiza lengo lake la kuingia Ikulu, ila kutokana na msaada atakaopata toka kwa Rwanda akaona kabisa njia ya kwenda Ikulu na kumuondoa Mobutu ni nyeupe kabisa. Sasa rasmi Paul Kagame akawa ameshapata kundi la waasi ambalo atalisapoti, na bila kuchelewa alianza kuwapelekea chakula na silaha nyingi alizokuwa amepata toka kwa Ufaransa na Uingereza. Hivyo Kabila na kikosi chake cha AFDL wakaanza kuwa na nguvu zaidi wakiwa na silaha za kutosha na chapu. Bila kuchelewa mzee Kabila akaanza kukinukisha vibaya sana. Swali la kujiuliza, je, ni kwa nini Kagame alikubali kumdhamini Kabila? Ili alilifanya sio tu kwa sababu ya Mobutu alikuwa amelidhamini kundi la waasi la Wahutu FDLR, ila pia Kagame akili yake ilikuwa akitaka ardhi ya Kivu iwe ni sehemu ya Rwanda, kwani kuna madini mengi zaidi ya sana. Na swala la kuingia Ikulu akamwachia Kabila, na makubaliano yalikuwa hayo kwamba endapo Kabila akishika madaraka atampa ardhi yote ya Kivu. Bwana Paul Kagame, na sio makubaliano ya mdomo tu aliyoyataka, bali walisaini kabisa mkataba wa makubaliano hayo wakiwa Kivu Kusini, mji wa Lemera, na Kabila akakubali kwamba akiingia madarakani akiwa yeye rais atampa Kivu. Je, ni madini gani yanapatikana Kivu? Madini yaliyopo Kivu, coltan, hayo unayoyaona ni madini ya kutengenezea simu na laptop. Haya madini yanapatikana kwa wingi Kivu kuliko sehemu yoyote ile hapa duniani. Kwa takwimu, zaidi ya 80% ya simu na laptop zimetengenezwa kwa kutumia madini haya kutoka Kongo. Hapo utaona kwamba bila Kongo usingekuwa na matoleo mapya kila siku ya iPhone. Aina nyingine ya madini ni tin. Hayo unayoyaona, haya yanatumika kutengenezea soda waya au kibongobongo tunaita risasi za kuchomelea kwenye vifaa mbalimbali vya elektroniki. Hii ukitaka kuijua nenda kwa Mafundi TV utaona wanavyoitumia kuchomelea vifaa mbalimbali. Lakini pia kuna madini ya tungsten. Haya yanatumika kutengeneza silaha za kijeshi. Vile vile kuna madini ya cobalt hutumika kutengenezea betri za aina zote. Hata hizi gari mpya za umeme betri zake wanatumia madini haya. Lakini bila kusahau nchi ya Kongo, eneo la Kivu ndiyo ardhi pekee duniani ambayo ina dhahabu nyingi zaidi chini ya udongo ambayo bado haijachimbwa. Achana na hiyo ambayo anaichimba sasa, nyingi bado ipo chini haijachimbwa. Kwa leo naona kama tuishie hapa, nisije nikakupa vitu vingi alafu nikakuchanganya. Usisahau kucomment, kusubscribe na kulike ili niweze kupata maoni yako. Tuendelee kuwa pamoja, utaelewa kwa taratibu kwa lugha rahisi. Thank you.